Na nguvu mliopanda ndani yangu itakwenda kuzaa matunda. Nitarejesha ushindi kwenye kasri letu. Safiri mjumbe wetu. Safiri. Safiri. Safiri.
Utawala wa duniani upo juu yangu. Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mimi ndo mtoto, mimi ndo mtoto, mtoto wa ujinini.
Nipo. We bwana we. Mke wangu, hii sio kawaida. Maana tuna muda mwingi sana sijaonana na Masailo. Alafu leo naonana naye ananisalimia mara moja na kuondoka. Hapa mimi naanza kupata mashaka kuhusu hili swala.
Yaani mume wangu kuna kitu hakipo sawa kwa Masailo. Nahisi ana kitu. Sio bure. Mimi si nilikwambia sio bure.
Maana kama kaingia leo alafu pia tunaonana, alafu tena anatoka hapa moja kwa moja anaondoka. Huyu Masailo. Huyu Masailo huyu. Asije akawa ametuletea tatizo kijijini kwetu.
4 in Swahili 4. Sasa.
Mwanangu una akili sana, tena safi sana mwanangu. Haya, hebu tuendelee, ongeza nyingine nione.
5 in Swahili 5.
Yaani mwanangu, hapo sasa nitakununulia gari ya kuendea shuleni, kwenda na kurudi hapa nyumbani mwanangu. Nahisi una akili kweli kweli wewe. Sawa mama?
Baba nitakudai.
Ni sawa, ni ahadi mwanangu na kuahidi kwa sababu nakuona kama una akili. Kwa hiyo
Kaka.
Masailo vipi?
Sarwat. Kaka. Nilikuwa nafanya mazoezi. Unajua tulivyozoea sisi kule mjini, lazima asubuhi jioni tunapasha mwili moto.
Manake ulinitia wasiwasi kidogo ulivyokuja mpaka nimestuka kidogo.
Yani kukimbia kimbia ni unajua mazoezi ni afya. Mazoezi ni muhimu sana. Si eti mwanangu? Mwanangu huyo. Mwanangu. Umekaa na babako. Mama. Basi mimi ngoja. Au. Ngoja. Au Ngoja niende kwanza huko.
Wakuu, wakuu, wakuu. Naam, nimekuja kijana wenu, nimekuja kuwani ili kuja kujua huu ugeni niliouona, lakini ugeni huu kwangu naona ni kijana yule yule, ni kijana ambao mumemlea nyi wenyewe. Amekanyaga ardhi hii, amekulia kwenye ardhi hii, pia amezaliwa kwenye ardhi hii. Alitoka tu mara moja kwenda kutafuta, hatimaye amerudi. Sasa nataka kujua ndiyo ugeni mliokuwa mnausema na ndiyo hatari yenyewe ama vipi? Lakini Masailo amezaliwa hapa na nyi wenyewe ndiyo mliomtambika na kumpa ruksa aende kutafuta mjini. Alikuja kuaga kwenye mzimu huu, lakini sasa kama mnavyojua kwenye kijiji chetu, wowote atakaota ndoto inayoashiria mwewe, basi ujue niyo ni ndoto huwa na tafasiri ya vita kubwa baina yenu nyinyi na kiumbe mwingine kutoka maeneo haya. Na atakayeota ndoto hiyo akiamka, huyo wa kwanza kuonana naye ndiyo inakuwa shida kubwa inaanzia kwake, ama ndiyo kiumbe kenyewe.
Lakini cha kushangaza, baada ya mjukuu wenu huyu ama kitukuu kuota ndoto hiyo, kuamka ameonana na Masailo. Ina maana Masailo ndiyo vita yenyewe.
Naiteka haraka. Mimi nimeshachoka kusimama.
Asi ndo naeka hapa na wewe, mbona unapenda kuongea sana? Ah, nimechoka mwenzie, mnionee huruma.
Mimi mwenyewe nimechoka kusimama. Wewe uvivu tu ndo unakusumbua.
Ndo najitahidi hapa. Alafu shoga yangu nimekumbuka.
Nini tena na wewe uishi umbea
Za chini chini. Shoga yangu, na habari kwamba Masailo amerudi?
Masailo?
Hey. Karudi.
Masailo huyu huyu. Jamani, kweli hichi kijiji kimeshakuwa na siri siku hizi. Yaani Masailo amefika na mimi sijajua chochote.
Ndo nashangaa.
Jamani rafiki yangu. Unajua alikuwa ananisaidia sana kwenye masomo. Yaani ningefeli kabisa darasa la 7. Ila yeye ndo kidogo nilikuwa ananipa majibu nini. Yaani
Ndio hivyo shoga yangu, Masailo karudi tena, hana hata muda. Karudi jana tu hapa kijijini.
hey, Masailo umekuja kwenye kijiji chetu.
Sasa
Hey, shoga, fanya haraka nataka nikamuone.
taratibu. Lakini shoga yangu kuna tatizo.
Nini?
Masailo sio tatizo. Tatizo huyo binti mdogo aliyekuja naye.
Sasa tunafanyaje ili kuhakikisha tunazuia hiyo vita kabla haijaanza?
Sisi tunaona jukumu moja tu kwako, inatakiwa wewe uende ukaonane na wajadi kama ilivyo bwana majadi ni wajadi, kamuelekeze yule binti amtoe haraka sana. Yule mtoto anatafutwa katika falme za majini, hivyo ikitokea vita lazima sisi tutamtetea Masailo.
Sawa, nimewaelewa. Lakini sasa mnavyojua kijiji chetu siku hizi kina maendeleo makubwa sana, na kule mnapotaka kunipeleka kule ni kijiji kikubwa. Kwa mimi muonekano wangu na hali hii kwa sasa, kwenda kwenye kijiji kama kile utakuwa ni mtihani. Hapa mnanisaidiaje wakubwa?
Tutakupa umbo lingine, umbo zuri kabisa la bwana mdogo. Hakuna atakayekujua kwamba wewe ni kuhani mtabiri.
Sawa wakuu.
Nenda kafanye kazi, nenda kaokoe kijiji.
Mzukuru we, ye mzukuru we, mzukuru zimwa, mzukuru we, ye mzukuru we.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mi ndo mtoto, mi ndo mtoto, mtoto wa ujinini.
Jana nilipokuwa shamba kuna ndoto nimeiota.
Ndoto gani tena?
Nimemwota mwewe. Na baada ya kushtuka tu kwenye ile ndoto nimemwona Masailo. Kama unavyojua, mwewe tukimuona ni ishara mbaya katika kijiji chetu. Na utakapolala ukiamka, hicho kiumbe cha kwanza utakachokiona ndo hatari yenyewe. Nilipoamka nimekutana na Masailo.
Kwa hiyo hapo unachotaka unataka kumaanisha nini?
Nachotaka kumaanisha, Masailo kurudi kwake hapa kijijini kutakuwa kuna tatizo kubwa.
Hizo ni imani tu za kishirikina au ni imani tu zilizokuwepo? Yaani mimi naona mimi siamini chochote. Yaani kuhusu mambo hayo mimi siamini. Tatizo lako wewe unaamini amini mambo haya ya kishirikina. Hizo imani zako ndo zitakupeleka hivyo hivyo vitokee. Unajua unachokiamini ndo kinachotokea eh? Mimi mwenzako imani hizo sina kabisa. Hebu beba ndio bwana tuende bwana. Mimi umeniambia vitu vya msingi sasa hivi unaanza kuniletea mambo ya ubwabwa ubwabwa. Hebu niache kwanza. Mimi kwanza na hamu ya kumuona Masailo.
Haya, na Masailo wako, lakini eka akilini nilokuambia. Sisi tushaenda kwa mtabiri. We haya. Haya.
Pole shoga. Fanya haraka bwana twende.
Haya sawa, nishamaliza. Kielele kwa.
Ndio hivyo, ukomele kuongea mambo yako ya ajabu ajabu, umeongea vitu vya maana ukaanza kuingiza vitu vingine.
Bwana kaka, mimi nimekuja hapa kwako. Nafahamu kwamba wewe unifahamu, yaani sura kwako ni ngeni, ila nimekuja kama mjumbe kwako. Na ujio wangu hapa kwako, mimi nafahamu kwamba kuna ugeni hapa umefika. Na ugeni huo huo kuna kijana wa kiume na mtoto wa kike, ni mdogo. Sasa huyo huyo mtoto wa kike ni hatari katika jamii yetu. Yaani inamaanisha ni hatari katika kijiji chetu.
Sawa, mimi nimekuelewa na kweli huo ugeni hapa mimi ninao. Na huo ugeni niliokuwa nao ni ndugu yangu, ni mdogo wangu mimi. Amefika hapa kama ni kwao kwa kaka yake, na mimi nimempokea.
Ombi langu kwako, ujumbe wangu kwako, fanya juu chini, fanya iwezekanavyo, tumia nguvu zako zote, tumia uwezo wako wote, tumia nafasi yako ili huyo mtoto aondoke. Na kufanya kwako hivyo itakuwa ni maslahi mapana kwako wewe na wanakijiji wenzako.
Unaniambia huyo mtoto sio binadamu wa kawaida? Sio binadamu wa kawaida vipi? Wakati mimi nafahamu huyo mtoto ni wa mdogo wangu mimi ambaye amefika hapa na nimewapokea na tunaishi kwa amani kabisa.
Najua huwezi kuamini na ni ngumu sana kwa upande wako, ila inakugharimu ufanye hivyo ili kuokoa vijana wenzako, yani wanakijiji wenzako na wengine wanaoishi katika hichi kijiji. Usitaji kunifahamu mimi ni nani, usitaji kunifahamu kanituma nani.
Sawa, sikiliza nikwambie. Nadhani kama ulivyosema wewe sikujui pia na wala mimi hunijui, isipokuwa kuniingilia katika maisha yangu mimi na familia yangu, hilo swala nahisi kwangu mimi litakuwa kidogo kama ni gumu. Kwa hiyo mimi niseme tu, rudisha ujumbe, mimi hao wageni bado wataendelea kuwa wapo kwangu.
Na inatakiwa ufanye hivyo nilivyokuambia, na usipokuja kufanya, kitakachokuja kutokea utanikumbuka.
Sorry brother, yani nilikuita hapa ili tuzungumze kitu kimoja kwa sababu niliona kuna mtu unazungumza naye pale na niliona kama unaongea naye kwa kushout hivi. Sasa sijui labda kuna tatizo lolote.
Yule ni kweli, yule ni mwanakijiji na alikuja hapa kwa kutaka ushauri kwangu mimi. Kuna baadhi ya majambo kidogo hayapo sawa katika familia yao. Yule wana eneo lao kidogo, sasa lile eneo lina mgogoro mgogoro. Kwa hiyo kwangu alikuja kama kwa kutaka ushauri. Kwa hiyo nikajaribu kumuelekeza yale ambayo nilomwambia ili aende kwenda kuyafanyia kazi kule kwao.
Basi ndio hivyo brother, yani nilikuwa na mashaka kwa sababu niliona baada ya kuongea naye pale alipokuwa ameondoka, nilikuona kama unaongea kwa kutupa mikono hivi. Sasa nikahisi labda huenda kuna lolote, ndio maana nikasema nikuulize hapa.
Ni kweli kwa sababu nilishangaa kidogo hata mimi mwenyewe kwa nini aje kwangu kutaka ushauri wakati yeye mwenyewe ana familia kwao.
Sawa, mimi niko ndani kaka.
Sawa.
Ndiyo mjumbe, bila shaka utakuwa na taarifa njema leo. Nipo hapa na kusikiliza.
Kwa sasa hutakiwi kufanya lolote isipokuwa inatakiwa utafute fimbo na uitie mkononi, kwa sababu hapo alipofikia mpaka sasa fimbo haionekani ilipo. Endapo kama yeyote atakuzuia, basi unaweza kumfanya chochote.
Sawa mjumbe, nitafanya kama walivyoniagiza kwangu. Sijazaliwa kushindwa, nimezaliwa kushinda, na nitaleta ushindi kwenye falme za majini. Hakuna mtu anayeniweza.
Mimi ndo Adija, na nguvu mliopanda ndani yangu itakwenda kuzaa matunda. Nitarejesha ushindi kwenye kasri letu. Safiri mjumbe wetu, safiri, safiri, safiri,
Utawala wa duniani upo juu yangu,
safiri mjumbe wetu. Nenda kwenye bahari tulivu, nenda nyumbani kwenye falme za majini. Tutaonana tena.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mi ndo mtoto, mi ndo mtoto, mtoto wa ujinini. Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mi ndo mtoto, mi ndo mtoto, mtoto wa ujinini.